Maswala ya usalama wa chakula na gharama ya juu ya maisha nchini Kenya yanawafanya watu zaidi kugeukia ufugaji wa samaki wanaotumia kulisha familia zao na kuboresha mapato yao. Wanawake hawa katika soko la Top Market jijini Nakuru wamepata mbinu mpya ya kuwahifadhi samaki.
Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunasumbuka, samaki zetu zinaharibika. Inafika sometimes jioni unakimbilia barafu kwenye tulikuwa tunaenda kununua, tunapata barafu hakuna, barafu imeisha. Now we end up with a loss. Samaki tunatupa.
Teknolojia hii inawaepusha na hasara kubwa waliokuwa wakipata awali samaki wao walipokuwa wakiharibika. Sasa wanaweza kuwahifadhi kwa muda mrefu kwa usaidizi wa mashine hii.
Sasa hata tumepunguza ile gharama yenye tulikuwa tunatumia kununua barafu. Samaki zetu ziko fresh. Ukiweka asubuhi mpaka kesho yake asubuhi, samaki iko fresh, customer wanafurahia. Na gharama hata tumepunguza, tulikuwa natumia kila mmoja barafu ya shilingi 600.
Kupitia mpango wa maendeleo ya sekta ya kilimo awamu ya pili ASDSP, kikundi hiki cha Rech Self Help Group kinachowajumuisha wanawake 25 kimeweza kuongeza kiwango cha samaki wanaoagiza kwa ajili ya kuuza.
Tunapata barafu zetu na pia tunauza zile zenye zimebakia kwa watu ya wengine wa soda, tunafaidisha mpaka watu wa nje wenye wako na masamaki, na ikifika jioni pesa zenye zinabakia tunaweka kwa bank.
Wanasema mafanikio haya vilevile yametokana na mafunzo waliopokea kuhusu usafi wa samaki, maendeleo ya miradi ya biashara, usimamizi bora wa taka zikiwemo za samaki, uuzaji wa samaki na namna ya kuhakikisha ubora wake.
Sasa tuliamua zile faida zenye tunapata kwa hii mradi yetu tutanunua nayo fridge kwanza, iwe kama store yetu ya kuweka, na tena faida pia tunapeleka kwa bank. Inafanya sasa sisi wamama ni kama tuko na pesa mara mbili, tuko na pesa ya samaki na tuko na pesa ile ya hii mradi yenye inatusaidia. Na msimu next year, kwa sababu hii fridge ilikuja juzi juzi, ilikuja mwezi wa 10, around next year nafikiri sasa tutaona mazao ya hiyo pesa vile imefanyika. Tunashukuru sana hata watu ya agriculture wale walitupeleka kwa training ili tupate hii mradi. Tumeenda training around 6 times. Tukiendaga huko Soilo, tunaenda training, tunafundishwa jinsi ya kuhifadhi samaki, mazingara ya mzuri ya samaki, jinsi ya kuuza na hata jinsi ya kutumia pesa. Zote tumepelekwa training na tukafundishwa.
Kenya inaipa kipaumbele miradi ya ufugaji wa samaki kwa ajili ya kuboresha lishe na maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi. Kaunti nyingi ikiwemo ya Nakuru imeongeza uwekezaji katika kilimo hicho. Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ana azma ya kuwawezesha wanawake kiuchumi.
They've been able to generate an income.
Mradi huu umekuwa wa mafanikio kwa wanawake hawa. Wameweza kujipatia mapato ya kutosha na hivyo kujisimamia. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa kuimarisha biashara yao zaidi. Tunawahimiza wafanyabiashara zaidi kuungana, kuanzisha makundi na kujiunga na vyama vya ushirika, ndiposa fursa ya msaada ikijitokeza wanaweza kuupokea.